Wanawake leo wamechoka kutuzalia watoto wa kike mabikra, matumbo yao yana nini? Hayatoi tena wari. Umma umesibiwa na nini? Imekuwa culture yao sio tena ile aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad, alikuwa wakihusia watu wema, wanawake wema waliopita wakasifika huko. Walisifika kwa nini? Kwa umalaya, uhawara, kukosa haya. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Bwana Mtume ameteremshiwa sura hizi, anasimuliwa wanawake kwamba sisi tumemnyanyua daraja Bibi Maryam na Bibi Asia. Na Bibi Maryam hatukumnyanyua daraja isipokuwa alikuwa mwanamke ambaye hasanat farjaha, aliheshimu, alijichunga, alijihifadhi tupu yake. Kitu kikubwa mwanamke ajiheshimu, ajihifadhi utupu wake mpaka afikie wakati aambiwe tunakuozesha leo, nenda kwa mumeo, iwe yule ndo mtu wa mwanzo kumuona. Bibi Maryam anasifiwa katika Suratu Tahrim, wa Maryam binata Imran allati ahsanat farjaha. Ahsanat, kanat muhsina. Muhsina ni yule ambaye hajaguswa. Muhsina ni yule ambaye alijikinga. Ahsanat farjaha, anatoka mwenyewe anakwenda zake kukoga josho la haidh, anamuona anakuja mwanamume mzuri, tena kataja mzuri kwa sababu wazuri ndio wenye kufitinisha. Sababu yangu mmoja Burundi aliniambia, kaja mwanamke kununua tanki la maji katika duka fulani. Basi yule mfanyakazi wa dukani alipomuona tu yule mwanamke alivyo mrembo na ile sauti yake, mnauzaje? Akaambia hiyo 700,000. Nipunguzie kidogo, nina macho macho ile na ambia basi 500,000. Mwenye mali akasikia, wewe nani alikupa ruksa ya kupunguza bei kama hivyo? Unafikiria mimi nimeokota hivyo vitu? Basi pembeni yuko mwenzake anamwambia, mzee msamee huyo, ukapoteza network. Manake huyo mwanamke alivyo mzuri, network imepotea, na usipochunga angempa bure. Nikamwambia nenda, mimi nitakulipia, nenda. Amepoteza network. Sasa Bibi Maryam alipotoka na kwenda zake kukoga josho la haidh kwenye mto wa maji, anasemaje? Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Ni mtu wa kisawasawa, barobaro, shab, alikuwa sawa, anakuja kwa Maryam. Na yeye Maryam ni mwari, ni mwanamke mzuri mrembo, kana kwamba amemuona anamfuata, kama vile vijana wanavyowafuata watoto wa kike. Haramu, sisemi kwamba ni halali. Basi anakuja, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Anamwambia usije upande huu, huku kuna mwanamke amejistiri, ameweka pazia, anataka kufanya tahara, wewe mwanamume unakuja huku vipi? Maanake wewe mwanamume, wanaume hawaji huku. Maanake sehemu hii ni hasa ya wanaume, wanawake hawezi kuja huku, na sehemu hii ni hasa ya wanawake, wanaume hawaji huku. Ndivyo tunavyofanya, wanaume umo umo, wanawake umo umo, na ngoma na nini hazinogi kama hakuna wanaume na wanawake.
Sahibu yangu mmoja anasema kuna ngoma moja huko bara, siku ya harusi inapigwa, unapiga ngoma, mpiga ngoma, watu wanacheza wanakatika. Yule mpiga ngoma yule jasho linamtoka, baadaye anazima ngoma ghafla pale inapokuwa tamu. Anaulizwa vipi? Asema ah, mnanidharau bwana. Sisi tunakudharau vipi? Endelea. Sema mie shughuli yote ninayofanya hii hata hamnihurumii hata kidogo. Maana yake nini? Anataka mwanamke. Haya basi, ana vile vile mwanamke vizee vile vile kwenda. Haya, sema baba, unataka nani katika hapa? Yaani yeyote atakayesema huyu hapa, basi analetwa. Na hao ni wake wa watu wamekwenda pale wanakatika. Basi yeye atakuwa akamuona mmoja pale kishampenda, yule pale namtaka. Basi wale wanaenda kusema naye, nenda nenda, usije ukatuharibia ngoma, nenda. Anaambiwa itakuwaje? Na mumewe yuko pale pale, anafuatwa mumewe. Baba, ne kazungumze na mwenzako angalau aende, ngoma hii imenoga, yule ataacha hapo. Anaambiwa bwana, zungumza naye. Anasema basi sawa. Haya, anaenda naye, anamchukua, anafanya naye machafu, alafu anarudi kwa morali wote, ngoma mpaka asubuhi. Huu jahilia huu kweli unafanyika katika hii dunia. Hata paka hawafanyi hivyo. Maana paka ukiwasikia wanalia kwa nguvu mitaani, jua kuna mapaka mtaa jirani wamekuja kudoea wanawake paka mtaa huu. Sasa hawataki. Inakuwaje mnakuja mtaa wetu? Wewe uko tayari mkeo achukuliwe kwa sababu ya ngoma. Ngoma hizo kibao, ngoma inaitwa kibao, kibao kata, wanacheza wanawake wakiwa uchi. Na sharti ya hii ngoma iwe tamu mpaka wawepo wanaume wanachungulia, ndio ngoma itanoga. Mmoja ananihadithia, anasema kibao kata ni ngoma harusini na haiwi tamu kama hakuna wanaume wanaochungulia. Ndio wale wanawake wanakatika kweli kweli, na inshallah watakatika kweli, maana wanafisadisha mujtama, kwa sababu wao wanataka hasa waje wachunguliwe na wanaume. Ufisadi, Mwenyezi Mungu anakataza ufisadi. Wayufsiduna fil ard, wanafanya ufisadi watu katika ardhi. Mnawafisidi watoto, mnawafisidi jamii, mnaifisidi umma. Ngoma kama hizo ni haramu na vitu kama hivyo havifai katika jamii. Basi wanaume kule, wanawake kule. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najikinga kwa Allah kama we ni mcha Mungu usije. Kumbe yule alikuwa mtume, yani mjumbe Jibril. Nama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya, mimi sio mchafu, mimi sio muovu, mimi nimetumwa na Mola wako ili Mungu apate kukupa mtoto mtukufu Zakiya, Isa alayhi salatu wasalam. Qalat anna yakunu li ghulam, nitakuwaje na mtoto mimi? Walam yamsasni bashar, hajanigusa hajaniingilia mimi, bikra bado, anazaa mtu hivi hivi. Lam yamsasni basharun walam aku baghiya. Katika suratu Ali Imran anasema wa idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim idh yakhtasimun idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa bin Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Jibril anamjibu sasa. Maryam anasema mimi nitakuwaje na mtoto sijaguswa, sijaingiliwa? Anasema hivyo hivyo Mola wako amesema utapata mtoto bila ya kuingiliwa, bila ya kuguswa. Idha qada amran, Mungu akitaka jambo liwe, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, analiambia kuwa na linakuwa. Fahamalatu, Bikira Maria akabeba mimba. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadu ila jidhi nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kasema ya uchungu wa mimba ulivyokuja, anakwenda huko na pepesuka, sema ya Rab, bora ningekufa kabla ya siku ya leo, nikawa nasiyan mansia, nimesahaulika kabisa, sipo duniani. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, qad ja'ala laki rabbuki tahtaki sariya, Mola wako amejalia kuna mto wa maji chini yako. Wahuzi ilayki bijidhi nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri aina faimma tarayinna min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Mwambie mamako ewe Isa, maji kunywa, tende kula. Au Jibrili mnadie, mwambie maji kunywa, tende kula. Ukimwona mtu mwambie sisemi na wanadamu, nimejizuia. Bikira Maria akambeba mtoto mimba, akazaa, akarudi na mtoto wake nyumbani. Kurudi na mtoto wake nyumbani, watu wakashangaa, anazaaje mtu bila ya kuingiliwa? Yuko bwana mmoja anaitwa Yusuf, akamuuliza, ya Maryam, hal yambutu zar'u min ghairi ma, je, mmea mche unaweza kutoka katika ardhi bila ya kumwagiliwa maji? Akikusudia mwanamke anaweza kuzaa bila ya kulala na mwanamme. Maryam akasema, waman alladhi khalaqa zarra, kwani ni nani aliyeumba mmea? Akamwambia Allah. Waman alladhi khalaqa alma, na ni nani aliyeumba maji? Akasema Allah. Waman alladhi ja'ala az-zar'a yahtaju ila alma, na ni nani aliyejalia mmea haumei mpaka maji? Akasema Allah. Basi huwa alladhi ata bizar'i min ghairi ma, ndo huyo huyo alioleta huu mmea bila ya maji, ndo yeye Allah ameleta mmea huu bila ya umwagiliaji wa maji. Kwa hiyo huyu mtoto nimemzaa bila ya mwanamme wala ya mume. Sifa hizi anamiminiwa kwa jinsi alivyojichunga, kwani alikuwa hatamani yeye binadamu. Binadamu ana ghariza, binadamu ana ghariza katika mwili wake, lakini alishinda ghariza yake, alishinda vita vyake, alishinda nafsi yake, akajiweka katika heshima kubwa mpaka siku ya kuoa akaoa. Ameoa au ameolewa, ameishinda nafsi yake binadamu mpaka kuoa, sio kuzini. Lakini cha ajabu leo watu wanawasema watu kwamba wanapenda kuoa, wanaacha kuwasema watu kwamba wanapenda kuzini. Ajabu iliyopo leo, asbaha almarufu munkaran walmunkaru maarufa, ule wema umekuwa mbaya na mbaya umekuwa wema. Jamaa anapenda kuoa huyo, anapenda kuoa yeye, pengine mzinifu, anajisahau kwamba yeye ndo anafanya makosa. Huwezi kusikia jamaa anapenda kuzini huyu. Na wanawake wetu wana khiari zinaa kuliko ndoa. Ndio maana wazee waume zao wanatamani wafe angalau wapate kuoa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Maryam, anasema wa Maryam binata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Basi msiogope, la takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adu. Hao ndo watu waliosema rabbuna Allah thumma istaqamu, Mola wetu ni Allah, kisha wakawa na msimamo. Akamuuliza, ya Rasulullah, umeshaniambia hivyo, fabima attaqi, nijikinge na kitu gani? Kitu gani ambacho kitakuwa kinga yangu, ngao yangu? Haya mambo mawili yawe salama, yasiwe na doa. Faauma ilaihi bilisani, Mtume akamwonyesha ishara, kama unataka kujikinga, huu ulimi wako huu hifadhi, hifadhi ulimi huu. Hapa tuna darsa nyingine, hifadhi sana ulimi wako. Hal khalat majalisuna, je, vikao vyetu, maskani zetu, ndugu zangu, zimeepukana na shari za ulimi? Mtume alipokwenda Miraj, anaona watu wanajiparura nyuso zao na vifua vyao. Anasema lamma urija bi, nilipopandishwa juu Miraj, raaitu nnasa yakhmishuna wujuhahum, niliona watu wanaparura nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao, biadfarin min nuhas, wametengezewa kucha za shaba, wanajiparura. Nikamuuliza Jibril, man haula, hawa ni akina nani? Asema haula uluna luhuma nnas, hawa ni wale wanaokula nyama za watu, wayaqauna fi a'radihim, na wale ambao wanasimulia aibu za watu. Ulimi. Hii ni adhabu kwa wanaoparura nyuso zao na vichwa na nyuso zao na vifua vyao, kwa sababu walikuwa wanawasema watu duniani. Ghiba, ghiba. Mtume aliwauliza masahaba, atadruna mal ghiba, mnajua nini maana ya ghiba? Kusengenya, mnajua nini maana yake? Wakasema hatujui ghiba ya Rasulullah. Akasema dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumsema mtu kwa habari ambayo mwenyewe akisikia atachukia. Ukisema kitu ambacho mwenyewe akisikia atafurahi, sio kumsengenya. Lakini ukisema kitu ambacho mwenyewe akisikia atachukia, umemsengenya. Fulani amevaa nguo nzuri, amependeza, kama atasikia atafurahi. Je, fulani mchafu kweli kweli. Je, akisikia atafurahi? Hafurahi. Sasa lile ndo kusengenya, na hii ujira wake unajiparura nyuso, unajiparura na kucha za shaba. Mmoja akamwambia, ya Rasulullah, araaita law annani qultu fi akhi ma fihi, unaonaje nikimsema ndugu yangu na jambo ambalo kweli analo, kweli ni mchafu, kweli analewa, kweli ni mzinifu, nikisema jambo na analo kweli, ya Rasulullah, pia nikumsengenya? Akamwambia, idha qulta fi akhika ma fihi faqad ghitabta, ukisema jambo ambalo ni kweli analo umemsengenya. Wa idha qulta fihi ma laysa fihi faqad bahatta, na ukisema jambo ambalo hana umemsengenya, alafu umemzulia. Kama hana mara mbili, kama analo mara moja. Ukimtaja tabia aliyokuwa nayo mbaya, mwenyewe atasikia, umemsengenya. Kama hana umemsengenya, alafu umemzulia. Daraja mbili zinakuja. Akawauliza tena, atadruna mal muflis, mnamjua aliyefilisika ni nani? Nasema naam, almuflis huwa man la dirhama lahu wala mataa. Muflis ni yule ambaye hata mzigo wa kuuza hana, hata shilingi hana, ndio muflis. Akasema la, almuflis huwa man yati yawma alqiyama bi'amalin mithlu aljibal. Muflis ni yule atakayekuja siku ya kiyama ana amali kama majabali, zaka, haji, swala, saum, kama majabali ukubwa wake, lakini ana ila moja, yati waqad zalama hadha wa shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha. Muflis huyu amali zake anazo, lakini atakuja amempiga huyu, amemdhulumu huyu, amemnyang'anya huyu, amemtukana huyu, Amemsema huyu, huyu ndo muflis. Maana yake zile amali zake zile wataanza kugawiwa wale aliowatukana na kuwasema na kuwanyang'anya na kuwadhulumu. Kama yeye hana cha kuwalipa siku ile, malipo yao ni amali zake. Kwa hiyo zinachukuliwa thawabu zake, anapewa yule alomtukana. Kisha ikiwa zimebaki bado amali zake, na kuna wengine zinamalizwa zote, kama zimekwisha, wale watu waliowatukana na kuwasengenya, yanachukuliwa madhambi yao, anapewa yeye, wale wanakuwa clean. Nasema huyu ndo muflis. Kuna kinyama kidogo sana baina ya midomo yetu, lakini kina habari kubwa. Al-Imam Tawus anasema lisani sab'un akhafu in arsaltuhu an yakulani, ulimi wangu ni mnyama wenye makali na makucha kama simba. Na sab'un ni mufrad wa sibaa. Sibaa ni wale wanyama kama simba, chui, wenye makali yale. Basi anausifu ulimi wake, na sio ulimi wake tu, ulimi wa kila mmoja ni simba. Huoni wewe unapokwenda katika mbuga za wanyama, sungura unamkamata, paa unamkamata, lakini ukiambia twende sasa kule kuna simba tukakuonyeshe simba, ndio kwenda kumkuta amewekewa nini? Vyuma. Simba amewekewa vyuma. Nani anambeba simba akamweka hapa katika mbuga za wanyama? Amewekewa vyuma, na huu mdomo hii ndio vyuma, ndani kuna simba. Huyu ndo simba. Vyuma vyake ni haya meno. Mungu ameviweka hivi kwa sababu huyu ni mnyama mkali, kama kule Ngorongoro walivyoweka vyuma, kama kule hapa kuna njia wale wanyama wakali hauwezi kakaa hapa kama hapana, anawekewa vyuma asije akakudhuru. Ndio vyuma vilivyowekwa humu na Mwenyezi Mungu kwa mnyama mkali huyu, asije akaleta madhara. Na kweli analeta madhara, maana watu kaa makusudi, mtu anatandika jamvi, njoo njoo fulani, njoo nini, fulani bwana kazidi tena yule mtu sijui vipi, mpaka mwisho anasemwa mtu tu. Akimalizika huyu anaguswa mwingine, akimalizika huyu anaingia mwingine, na ukimaliza kabisa atakayepita njia sasa. Tizama alivyovaa mshamba huyu, sio anatoka wapi? Tizama uso wake, tizama pua yake, tizama nywele zake, tizama alivyokuwa mfupi, tizama alikuwa yani hana yeye isipokuwa kuwasema watu. Huu ulimi huu una habari kubwa. Mtume anasema man yadhmanu li ma baina lihiyaihi, atakaye nidhaminia, atakaye nizuilia kilichokuwa katikati ya midomo yake na katikati ya mapaja yake, nitamdhaminia pepo. Yani mtu atakayezuia ulimi na tupu yake, Mtume anasema namwekea pepo, namdhaminia pepo. Aliulizwa Mtume, vitu vipi vitawapeleka watu peponi kwa wingi? Akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq, ucha Mungu na tabia nzuri. Akaulizwa na kitu kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi, akasema al-lisanu wal farj, ulimi na utupu. Basi alipomzidishia akamwambia haya, kufa alaika hadha, huu ulimi huu habari yake kubwa, zuia ulimi wako usije ukasema mambo yasiyokuwa yanakuhusu. Min husni lislami almar, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, katika Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha yasiyomuhusu. Usizungumze ila kilichokuwa kinakuhusu, usizungumze isipokuwa kizuri. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thubanu, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, usije ukakung'ata, ni nyoka huo. Ulimi ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shari za ulimi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shari za maovu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shari za wanadamu, atulipe malipo mema katika saumu Ramadhan. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uhayyikum bi tahiyyati al-Islam, tahiyyati al-khair, tahiyyati al-mahabba, tahiyyati ahli al-janna, tahiyyati khairin wa mahabbatin, wa hiya tahiyyatu ahli al-janna, wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah, nabiyyun a'tahu Allah shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa iqdama Daud wa 'azamata Sulaiman wa basatata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub, فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، Watukufu wa Islam, أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في الجنة مع سيد الخلق وحبيب الحق سيدنا محمد. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya ndani ya msikiti huu atukusanye pamoja na Bwana Mtume peponi kesho siku ya Kiyama. Namuomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu na saumu zenu. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kuipata Lailatul Qadri allati hiya khairun min alf shahr. Namuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie kila mema tuliyoyatenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao sasa unakaribia kutuaga. Biidhnillahi tabaraka wa taala antaliqu bihadaratikum ila sayyidil haqi wa habibil khalqi Muhammad. Niacheni kidogo niondoke pamoja nanyi twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, linataallama minhu shay'a, ili tupate kusoma kutoka kwake baadhi, kwani Mtume alikuwa na mengi na amekuja kwetu sisi kama kiigizo chema au kigezo chema. Kad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika imekuwa kwa Bwana Mtume kwenu nyinyi ni kigezo chema. Yani alivyo Mtume kuweni kama alivyokuwa. Alichoagiza Mtume kifanyeni kwa kadri ya uwezo wenu, kama alivyosema, idha amartukum bishay'in fa'tu bi qadri mastata'tum, lakini kheri yote Inapatikana wakati ukimuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alayhi wasallam. Kabla hatujatawanyika, ningependa kukumbusha kitu kimoja kwamba sasa hivi tunakabiliwa na kumi la mwisho. Leo ni mwezi 19, ndivyo? Kwa wengine ni 20 waliofunga mapema, lakini usiku wa leo ndo lile kumi la mwisho linaanza, na kumi hili la mwisho ndo kuna Lailatul Qadr. Mtu asije akasubiri mpaka mwezi 27 ikana kwamba Lailatul Qadr iko mwezi 27. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza kuanzia usiku huu wa mwanzo katika kumi la mwisho. Katika hadithi imepokewa kwamba kana idha dakhala al-ushru al-akhiru min Ramadan ahya layla shadda mizara wa aiqadha ahla. Mtume akifanya mambo matatu: akiamsha watu wa nyumbani kwake, akihuisha, akikesha usiku, na akijifunga nguo vizuri kwa sababu ya kufanya ibada kwa wingi. Kwa hiyo wakati huu wa kumi la mwisho ndo wa kuanza sasa, kinyume. Maana sisi Waislamu kumi la mwanzo kwetu sisi ndo kama kumi la mwisho, na kumi la mwisho ndo kama kumi la mwanzo. Yani sasa hivi takriban ukiingia kwenye misikiti utakuta watu hawamo tena. Ile nguvu ya soda hasa ndo unaiona. Maana kumi la mwanzo watu walikuwa tarawih wanajaa msikiti, na huu msikiti wetu ulivyokuwa mkubwa unaona huko. Lakini kadri siku zinavyopungua, kumi la mwisho linavyokuja la Lailatul Qadri, ndio unaanza kupata safu mbili, utakuja mpaka utashtukizia safu moja na nusu. Ile alama kwamba kweli hawa watu bado hawajaona faida mahali. Kumbe sasa hivi ndio tulikuwa tunatakikana tuwe ndo tunaanza sasa. Mshindi anajulikana pale anapokata utepe, lakini mshindi unamuona yule 100 meter kaondoka mbio ndio yuko mbele, yule sio mshindi. Ngoja kwanza afike kwenye kamba. Wapo wengi wanaokuwa wanawashinda wenzao kabla ya kufika kwenye kamba, lakini ukishafika kwenye kamba yule ndo mshindi. Na hapa ndo kwenye kamba. Innamal a'malu bil khawatim. Mwenyezi Mungu atuafikie kufanya ibada, atuafikie tuone nini usiku wa Lailatul Qadr. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.